Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Vipi bwana?
Mimi niko huku nimechoka Mwakilembe, nimechoka na ninawaza, ninafikiria kurudi Tanzania.
Si urudi tu sasa, uje huku Msoga, si tukupe mashamba ulime mananasi bwana.
Sitaki habari za kulima mananasi, nataka nirudi nishuhudie, niangalie. Je, ni kweli ndugu yangu Mwakilembe umekaa huko unanificha ndugu yako, uniambii ukweli? Nataka nirudi nije niangalie ndugu yangu Mwakilembe, ni kweli haya ninayoyasikia yanayozungumzwa ni ya kweli ama ni ya uongo? Kwa ninapokuambia nataka nirudi Tanzania, simaanishi kwamba nataka nirudi Tanzania nije nilime mananasi Msoga Mwakilembe. Hapana, hapana. Sina mpango wa kulima mananasi Msoga, ila nataka mimi nije mwenyewe nije niangalie kinachoendelea huko, kwamba ninachokisikia mimi kwenye macho yangu ni cha kweli ama ni mambo ya uongo. Maana sikia kuna ardhi inauzwa. Sasa nimesikia kwenye Biblia inasema kwamba auzae ardhi amelaaniwa. Ni kifungu gani Mwakilembe hicho? Mwakilembe, nataka unijibu. Unacheka kwa sababu mimi nina uchungu. Biblia imesema auzae ardhi amelaaniwa. Ninakuuliza Mwakilembe, wewe ni kifungu gani hicho kwenye Biblia au ni maneno yangu mimi?
Wewe bwana, sikiliza bwana. Habari hizo ni kweli zipo kama unavyosema,
Unazisikia na wewe?
na mimi nazisikia, ingawa zinatolewa ufafanuzi tena, maana sasa lazima ubalance usikilize kote na kote.
Ndiyo.
Kwa hiyo niliwasikia watu fulani wakisema, kwa sababu unajua bunge nini, si ni bunge si ni nini, waliita raia pale ukumbi wa Msekwa pale Dodoma bungeni pale, kuwa raia waende watoe mawazo yao kwa muda wa siku moja. Sasa kwa muda watu wakawa wanasema hivi, mnawekaje mkataba wa miaka 100 alafu mnataka tujadiliane siku moja alafu sasa sijajua mimi nilisikia.
Wamechanganyikiwa Mwakilembe, lakini hamna shida, acha waendelee kuchanganyikiwa. Sasa mimi niko huku Zaporizhzhia, huku Zaporizhzhia, ninajipanga nijiandae nije kushuhudia tukio la kihistoria ambapo rais atasaini mkataba huo. Nakuja Mwakilembe.
Haya, wewe karibu sana bwana.
Mimi nakuja kuangalia tu kwamba je, ni kweli? Na ile naomba unijibu, wewe ni mwalimu wa neno la Mungu, sasa usikae kimya. Naomba unijibu Mwakilembe, je, ni kweli kuna kifungu kwenye Biblia kinasema kwamba auzae ardhi amelaaniwa?
Kipo na kifungu kingine kinasema mtu mwema huandaa urithi wa wana wa wanawe.
Huyo mtu mwema huyo sasa. Sasa huyo mtu mwema huyo ndio mimi namtafuta. Ndio mimi namtafuta, niko njiani nakuja huko Tanzania, namtafuta huyo mtu mwema ambaye anaandaa. Na Mwakilembe, mtu ambaye haandai, tunamwita, Biblia imesemaje mtu ambaye haandai urithi kwa watoto wake?
Sasa hebu tubakie huko huko Urusi kwanza, nitakujibu hilo baadaye.
Usinijibu.
Hilo nitakujibu na kuahidi kabisa.
Maana nasikia tu miaka 100, 200, 100, 200. Haya Mwakilembe, twende, niko huku, nipe habari. Nipe habari ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu.
Ndio na mimi nashangaa sasa, unataka kwanza kunishambulia mimi. Wewe njoo uje ushuhudie mwenyewe sasa. Tumemsikia huyu Nikki Haley ambaye Marekani yule.
Nikki Haley huyo Marekani huyo.
Unajua wanasema siku zote nyang'au ni nyang'au tu. Sasa
Manyang'au ni manyang'au.
imefika pahala Nikki Haley anasema, anatoa kauli fulani kuwa Zelensky ni lazima ashinde vita kwa sababu ya silaha ambazo zote tumekuwa tukimpa huyu bwana Zelensky huyu.
Ndio?
Lazima ashinde vita kwa sababu ushindi, yani akishindwa manake tutaingia kwenye vita vya tatu vya dunia. Huyu ni Nikki Haley, huyu mwanamama huyu anaongea hivyo. Anasema tutaingia kwenye vita vya tatu vya dunia kwa sababu lengo la Marekani ni kumpa silaha Zelensky aendelee kupigana, amshinde Urusi ili kumtishia China asijaribu kuingia pale Taiwan. Lakini wakati huo huo kumtishia Irani. Kuna kombora juzi hapa alikuwa anazindua hypersonic yenye supersonic speed ambalo wanasema hakuna mfumo wowote wa ulinzi unaoweza kuzuia.
Hapa Irani.
Nani sasa kazindua hilo? Nani kazindua hilo?
Huyo ni Muirani huyu, Mwajemi. Mwajemi huyu kazindua juzi hapa.
Kazi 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 Mwakilembe kama mbinguni. Watu wako mzigoni, nyinyi mnahangaika kwa msoga, mnapiga kelele, mnapiga ukunga, kalipanda kalishuka. Watu wako mzigoni. Kazi kazi kama mbinguni. Ndio, twende.
Na huyo Irani mwenyewe amesema hilo kombora kwanza lenyewe lililoundwa hapo. Nimesahau jina wamelitaji bwana, kwa jina lao waliloliita, lakini ni hypersonic hiyo, na wanasema
Unajua Irani, unajua Mwakilembe, Irani sio Waarabu. Nataka nikukumbushe, maana kuna watu wanafikiri Irani ni Waarabu wenzao.
ndio. Ndio.
Wanaoshabikia shabikia Waarabu. Yule sio Mwarabu yule, wale ni Waajemi. Na hawaongei Kiarabu Mwakilembe. Maana kuna watu wengine hawaelewi. Wanafikiri Irani ni Waarabu, wale sio Waarabu. Ndio maana mambo yao wanavyofanya na nini, wale ni Waajemi. Mwakilembe, tuendelee.
Kwa hiyo sasa hiyo yote huyu Nikki Haley alikuwa anasema kuwa ndo maana hawachoki kumsupport Zelensky silaha, kwa sababu anatakiwa ashinde hivyo vita, na akishinda hivyo vita, kwa la kwanza itakuwa kwanza ni kumpa ujumbe China asijaribu kuivamia Taiwan. La pili ni hilo walikuwa wanamuonya Mwirani asijaribu kuzindua hilo kombora, ingawa ameshalizindua tayari. Lakini tatu, kuwaonyesha ulimwengu kuwa Urusi imesambaratika. Yaani ndio hayo mambo matatu. Sasa hili sijui unaweza ukalizungumziaje
Urusi
wewe? Imesambaratika.
imeenda wapi?
Yaani sasa baada ya Zelensky kuwa ameshinda vita.
Aha. Halo.
Ndio.
Mwakilembe, tupo na kipindi cha kampeni.
Sawa.
Watu wanafanya kampeni nchini Marekani. Robert Kennedy Jr. naye anaongea rwake. Utamsikia nani? Trump naye anaongea rwake. Utawasikia wakina Joe Biden wanaongea rwake. Nikki Haley naye anaongea rwake. Marekani wapo kwenye kampeni kuelekea mwaka uchaguzi wa mwaka 2024, ndugu yangu Mwakilembe. Na kauli ya Nikki Haley sio kauli nzuri sana kwa Marekani na sio kauli nzuri sana kwa dunia kwa ujumla.
Yeah.
Lakini pia ni kauli ambayo kama vile inamtuhumu Joe Biden. Kwa sababu kwa vyovyote vile Mwakilembe ndio wamempa kila kitu nani Zelensky. Ni kipimo hiki Mwakilembe, ni kipimo ambacho huenda kikaje kikasababisha nani Joe Biden akawa na wakati mgumu sana kwenye uchaguzi ujao 2024.
Okay.
Ni kipimo Mwakilembe hiki. Na jambo lingine pia, Nikki Haley anatafuta kuchaguliwa na chama ili agombane urais mwakani 2024.
Chama cha Democratic.
Nikki Haley huyu
Chama cha Democratic.
chama cha Republican.
Republican.
Nikki Haley ni Mrepublican huyo.
Okay.
Yeye ni Mrepublican na Trump ni Mrepublican. Umeona? Kwa Mwakilembe wanajaribu kuota zile ndoto za kwamba na kauli hii Mwakilembe ni shinikizo.
Okay.
Ni shinikizo ambalo ni ujumbe ambao anapewa Myahudi wa michongo, anapewa huyu kibaraka namba moja duniani. Namzungumzia Volodymyr Zelensky ama Zelensky, ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara pasina yeye kujua nini anachokifanya. Na Mwakilembe, Zelensky atakiwa ashinde vita. Na kauli hii sio tu ameiongea Nikki Haley, Nikki Haley ameirudia hii kauli. Mwakilembe, Nikki Haley ni mwanamama mwenye asili ya India.
Okay.
Aliwahi kuwa ni msemaji balozi wa Umoja wa Kimataifa nchini Marekani. Alimteua Donald Trump mwenyewe. Wanajuana, ni marafiki hao, wanajuana vizuri. Sawa. Kauli pia ambayo aliongea nadhani alikuwa ni Blinken kama sikosei, ama Austin mwenyewe, ya kwamba tumeshampatia Zelensky kile alichokuwa nakihitaji sasa. Kwa hiyo Zelensky anatakiwa afanye juu chini, apambane ajuavyo, ajitafute anavyojua yeye, yaani atumie kila mbinu anayoifahamu yeye katika hii dunia kuhakikisha kwamba sio tu anashinda vita, kuhakikisha kwamba anayakomboa majimbo yake yote manne, afanye anavyojua yeye. Mwakilembe ana jukumu zito sana huja. Si alikuwa anaombaomba silaha? Si anaombaomba? Si anasema nikipewa mimi namaliza mchezo?
Si amesema nikipoa mimi namaliza mchezo?
Ndio.
Sasa ndio wanatakiwa wamalize mchezo. Sawa? Lakini kauli hiyo yote hiyo aliongea Biden, ameiongea Austin, ameiongea Blinken, ameiongea leo Nikki Haley, waliongea Umoja wa Ulaya ya kwamba sisi tunachosubiri sasa hivi ni kuangalia mchezo unavyochezwa, tuone Zelensky anashindaje hivi vita. Ndio maana Mwakilembe, kwa hapa tulipofika sasa hivi ninavyoongea na wewe, vita vya Urusi na Ukraine vimefika katika sehemu ambayo ndio hali mbaya zaidi kwa hapa tulipofika. Ndio hali imekuwa mbaya zaidi nchini Ukraine, Mwakilembe, hali sio nzuri. Huko vijana wa Msoga mko busy na mambo ya bandari, mko busy sana, nawaona mnavyohangaika mambo ya bandari, lakini huku duniani huko wakubwa wanapambania mambo yao. Nadhani Mwakilembe, kupitia mapungufu haya ya uchumi umeyumba, hali ni mbaya. Ndio maana baadhi ya makampuni makubwa, baadhi ya mataifa makubwa yanapitia mwanya huu kuwarubuni baadhi ya viongozi wa Afrika ili wasaini mikataba ya kijingajinga wajinufaisha. Yaani nyie Mwakilembe, nyie Mwakilembe huko mtakuja kukumbuka shuka limeisha, yani kumekucha shuka, yani kumekucha. Kwa hiyo duniani huko hali ni tofauti, na Mwakilembe amewasha Zelensky, amewasha. Amewasha sana. Amewasha sana Mwakilembe sana. Sijui kaajili mizimu nadhani kama vile kaajili mizimu hivi, amewasha so kidogo. Umesikia taarifa za Zaporizhzhia? Taarifa za Zaporizhzhia umezisikia?
Hapana.
Sasa Mwakilembe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa bandarini bwana.
Ndugu yangu unajaribu kuangalia bandari yetu. Basi na iwe hivyo. Sasa Zaporizhzhia huko mambo yamekuwa ni tofauti, lakini kauli ya Nikki Haley ni nzuri. Ni wazi kwamba wanasubiri, ndio lengo la Marekani, Mwakilembe, na Umoja wa Ulaya. Wanasubiri kuona siku moja Urusi inasambaratika. Na ndio maana Urusi asipotumia, yani Mwakilembe si nisemeje? Au Urusi amelani. Lakini mbona kwenye hotuba za Vladimir Putin kila siku anazungumza. Kila siku anazungumza. Hata mwaka 2018 alizungumza kwamba lengo la Marekani na Umoja wa Ulaya ni kuinoa Urusi, kuisambaratisha mazima.